Namna ya pili ambavyo maombi yamesisitizwa katika Biblia ni Mathayo sura ile ya 7 mstari wa 7 na wa 8. Biblia inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye hufunguliwa. Yesu alikuwa anafundisha swala lile lile la maombi, na safari hii inaonyesha namna nyingine ambavyo maombi yamesisitizwa na yanatakiwa yafanyike mara kwa mara katika maisha ya watu, wale watu waliomwamini Kristo Bwana kama Mwokozi wao. Namna ya kwanza nimekuonyesha kwamba maombi yanatakiwa yafanyike kila siku, lakini hapa katika sura hii ya 7 mstari wa 7 na wa 8 maandiko yanaonyesha namna ambavyo kuomba kunatakiwa kufanyike kama njia ya kupokea mahitaji. Maombi yanatakiwa yafanyike kama wajibu wa maisha ya mtu aliyeokoka. Lakini namna ya pili ambayo tunaiona ni kwamba maombi yanatakiwa yafanyike kama njia ya kupokea majibu ya mahitaji au maswali tuliyonayo. Kwa hiyo kuna wakati mtu anaweza akaomba, lakini anaomba kama wajibu wake kama Mkristo. Na hapa nilikuonyesha mfano wa wale watu wawili waliopanda kwenda kusali saa ya kusali, kati ya yule Farisayo na mtoza ushuru. Wale watu walipokuwa wamepanda kwenda kusali, walikuwa wanaenda kuomba kama wajibu wao, kama walikuwa wanatekeleza jambo la kiwajibu kama watu waliookoka. Pendwa, ukiwa umeokoka hautakiwi kuacha maombi. Either una mahitaji au hauna mahitaji, umeshiba au una njaa, ni tajiri au ni maskini, kwamba tu umeokoka hautakiwi kuacha maombi. There is no room to keep aside the prayer. Maombi yanatakiwa yawepo, mtu uombe kila siku. Yaani ukishaokoka, ukishamwamini Yesu kama Mwokozi wa maisha yako, unatakiwa udumu katika maombi. Ndilo jambo linaloonekana katika ile Luka sura ya 18 na ule mstari wa kwanza, lakini pia sura mstari wa 9 na wa 14. Maombi kama wajibu. Lakini katika Mathayo maombi yanaonekana pale na kuna msisitizo sio wa kawaida pale, lakini msisitizo huo ni kuonyesha kwamba mtu anatakiwa afanye maombi kama njia ya kupokea mahitaji yake. Kwa hiyo unapoomba kwa kuzingatia jambo hili, unaenda mbele za Mungu kwa sababu ya yale mambo unayoyahitaji, na unapokuwa unaendelea kuomba, unaendelea kuyataja yale unayoyahitaji. Maanake ajenda yako ni yale mambo unayoyahitaji, ndio unaenda nayo kwa aina hii ya msisitizo. Kwa hiyo unaweza kuwa unahitaji Mungu labda akuponye, unaumwa ugonjwa fulani. Kwa hiyo kwa aina hii ya msisitizo unaenda mbele za Mungu ukimwambia Mungu, Mungu niponye ugonjwa fulani, niponye udhaifu fulani, niondoe katika kifungo fulani. Hiyo ndio inakuwa ajenda. Kwa hiyo unaenda kuomba kwa sababu ya uhitaji ulionao. Unamkumbuka Hana alipokuwa na uhitaji wa kupata mtoto Samueli, katika Samueli wa kwanza sura ya kwanza utaona Hana alikuwa anaomba, aliomba kwa muda mrefu, na ilifika wakati alikuwa anahamia hekaluni kwa ajili ya kuomba. Sasa ajenda yake ilikuwa ni hitaji lile lile, Mungu fungua tumbo langu na mimi nipate mtoto. Ndio ilikuwa ajenda yake. So she was praying, alikuwa anaomba na alikuwa anaomba kwa msisitizo huu wa kwenda mbele za Mungu ukiwa umebeba hitaji lako. Hana aliomba Akaomba, akaomba mpaka ikafika pointi ambayo watu wakawa wanafikiri ana matatizo ya kiakili. Kwa sababu aliomba kwa muda mrefu na hakuchoka. Aliendelea kuomba na kusisitiza, akaomba, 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 ikafika hatua ambayo akasema inabidi abadilishe nia ya maombi yale. Sasa ageuze, asiombe tu kwamba apate mtoto, lakini akaanza kuomba kwamba Mungu nipe mtoto, alafu huyo mtoto utakayenipa atafanya kazi ya hekaluni mwako, maanake nitamtoa kwa ajili ya kazi yako. Mungu akajibu yale maombi, akampa mtoto, na yule mtoto akamwita Samueli. Na kweli Samueli tangu alipofikia umri ambao anaweza akajitegemea, kwa maana kwamba hahitaji uangalizi wa hali ya juu sana wa mzazi wake, akampeleka hekaluni, akaenda kukaa hekaluni, akawa anakaa na mzee Eli. Sasa Hana ni mfano mzuri na ni kielelezo kizuri sana tunapozungumza maombi kwa msisitizo huu wa kwenda mbele za Mungu ukibeba lile hitaji lako. Hana ni mfano mzuri. Aliomba miaka mingi na kubadilisha ajenda. Ajenda ilikuwa ni ile ile, Mungu fungua tumbo langu na mimi nipate mtoto. Sasa maombi haya au unapoomba kwa aina hii ya maombi ya kwenda mbele za Mungu kwa sababu ya mahitaji ulionayo, kuna vitu ambavyo unatakiwa uvifanye sana. Vitu gani? Unatakiwa msisitizo wako uwe ni kutaja lile hitaji. Sasa hapa unataja specifically, usitaje mafumbo. Kuna mtu mwingine anaenda mbele za Mungu kwa sababu ya aina hii ya maombi, lakini anazungumza na Mungu kwa mafumbo. No, just be specific. Omba kwa utaje kabisa. Ikiwa ni unahitaji mtoto, unasema Mungu nipe mtoto, nahitaji mtoto. Kama hitaji lako ni maswala ya kiuchumi, unataja kabisa, Mungu ibariki biashara yangu, au ifungue biashara yangu, au Mungu nipe mtaji. Unataja kile kitu unachokihitaji katika aina hii ya maombi. Ndio maana Yesu alipokuwa anafundisha anasema, maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye hufunguliwa. Naye abishaye hufunguliwa. Sasa nafikiri hapa kwenye kubisha inaweza ikawa rahisi, inaweza ikawa vizuri sana kwa mtu kuelewa. Kama unataka huu ndio mlango, unataka mlango huu ndio ufunguliwe, utakachokifanya utabisha hapa hapa, utagonga hapa hapa, maana ndipo hapa unataka pafunguliwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi kuwa unataka ufunguliwe mlango huu alafu wewe unagonga hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuja hapa hapa unapotaka pafunguliwe ndio utagonga. Kwa maana hiyo Yesu anapofundisha akisisitiza kwa habari ya kuomba, kwa maana ya kulibeba lile jambo nalolihitaji. Sasa unatakiwa unapoenda katika aina hii ya maombi utaje kile kitu unachokihitaji. Ndio maana ya kubisha, bisha, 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 ili mwisho wa siku ufunguliwe, mlango ufunguliwe na wewe uweze kuingia, maanake upokee yale unayoyahitaji. So I need to insist again, taja kile kitu unachohitaji katika aina hii ya maombi. Unapoenda mbele za Mungu kwa aina hii ya maombi yaliyosisitizwa katika maandiko, maombi yanayokusaidia wewe kupokea mahitaji yako, nenda ukitaja hitaji la kwako, litaje kabisa mbele za Mungu, na hitaji hilo ulisapoti pia kwa maandiko. Uwe na kifungu. Ukiwa na kifungu pia ambacho kinaelekeza au kinazungumzia aina ile ya hitaji ulilonalo, kitaje katika maombi yako.
Maana Mungu analiangalia neno lake ili apate kulitimiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo unataja kile kitu unachohitaji. Sasa ndugu zangu, naomba usiombe kwa mafumbo unapoenda mbele za Mungu kwa aina hii. Unataja specific, unataja lile jambo, unalitaja kwa kurudia rudia, kama Hana alivyofanya. Alikuwa anasema, Mungu unipe mtoto, unifungulie tumbo langu, tumbo langu lifungue, na mimi niweze kupakata mtoto, na mimi niweze kupata mtoto. Anataja kwa kurudia rudia, anaomba, anaomba, anaendelea kusisitiza, anaomba, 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 anasisitiza. Kwa sababu gani? Alikuwa anahitaji mlango ufunguliwe. Kwa ndugu zangu, hakikisha unapoenda mbele za Mungu kwa aina hii ya maombi, nenda ukiwa na hitaji, lakini hitaji hilo ulitaje vizuri kabisa kwa usahihi katika maombi yako. Ndio maana ya kubisha. Bisha, bisha kweli, bisha. Lakini ndio maana ya kutafuta. Huwezi kutafuta kitu ambacho haujui ni kitu gani. So unatafuta kweli. Hiyo ni aina ya pili, namna ambavyo maombi yamesisitizwa katika maandiko. Maombi yamesisitizwa katika maandiko kwa namna hiyo tena. Lakini aina ya tatu ya msisitizo tunaopata katika kitabu kile cha Timotheo wa kwanza sura ya pili. Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari wa kwanza na wa pili. Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Msisitizo huu ni kwamba unafanya maombi ili maombi hayo yawe ufunguo. Unafanya maombi na hayo maombi unayofanya unakuwa unalenga kwamba yawe ufunguo wa mambo mazuri kutokea. Na mara nyingi maombi haya ni maombi ambayo mtu anayafanya aidha anapokuwa anataka kuingia katika kipindi fulani kipya, au anapokuwa anataka kuanza jambo ambalo alikuwa hajaanza kulifanya, au anaingia katika utekelezaji wa kitu ambacho alikuwa hajawahi kukitekeleza. Sasa anaanza kwa maombi ili maombi yawe ni kama ufunguo au yawe kama dira ya kumfanikisha katika jambo hilo analoenda. Kwa maana Paulo wakati anamwandikia Timotheo anasema nataka maombi na dua vifanyike kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatanguliza maombi kabla haujachukua hatua za kibinadamu. Haya ni maombi ambayo huwa yanafanyika kutangulia katika zile hatua ambazo wewe binafsi unaweza kuzichukua. Kwa mfano, unataka kuanza shule, it's better to pray. Na unatenga muda, unaomba. Au unaweza kawa hauanzi shule wewe, lakini labda mtoto wako anataka kuvuka kutoka kidato fulani kwenda kidato kingine, unamtanguliza kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unataka uhamie kwenye nyumba yako mahali fulani, unatanguliza maombi, unafanya aina hii ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unataka ufungue ofisi fulani, unafanya aina hii ya maombi. Unataka uanze mradi, project fulani unataka kuianza mahali fulani, kabla haujaanza kuchukua hatua za kibinadamu, fanya maombi. Ndio msisitizo wa tatu huu. Unataka kuanza ratiba fulani, unataka kuanza ratiba fulani, kuitekeleza ratiba fulani, unaweka maombi.
Unataka labda unataka kwenda, labda ni usiku, na hizo usiignore, ni usiku unataka kwenda kulala, you pray, unaomba. Hii ni aina ya tatu ya maombi ambayo hautakiwi kuyakosa katika maisha yako. Unatakiwa yachukue kama yalivyo, kwamba kabla hujaanza kutekeleza jambo, kabla hujaanza kufanya kitu fulani, unaenda mbele za Mungu, unaomba. Haujaanza kufanya mradi fulani, unaenda mbele za Mungu, unaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina umuhimu mkubwa sana maombi aina hii, yana umuhimu mkubwa sana kwa sababu yanafanyika kama ufunguo. Lakini pia wakati mwingine unaweza kuwa unaingia katika eneo ambalo adui alikuwa amelitawala. Kulikuwa na mambo ya kishirikina yalikuwa yanafanyika katika hilo eneo. Kulikuwa na uchawi umefanyika katika hilo eneo. Kulikuwa na michezo fulani ilikuwa inafanyika katika hilo eneo. Sasa wewe unaingia pale kama mwana wa Mungu. Maombi hayo unayoyafanya ni maombi ambayo yanavunja zile madhabahu zilikuwa zimejengwa pale na unasimamisha madhabahu nyingine. Maana yake ni kwamba maombi hayo yanakutengenezea ushindi katika kipindi chote utakachokuwa katika hilo eneo, au katika kipindi chote utakachokuwa unatekeleza ile ratiba, unakuwa na amani, pia unayaona mafanikio. Kwa nini? Kwa sababu umefanya maombi ambayo yameenda kuact as a key, yameenda kufanya kazi kama ufunguo, kuufungulia wewe ukae pale mahali kwa amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengine unashangaa mtu amepambana, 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 amejenga nyumba yake, lakini unashangaa anahamia kwenye hiyo nyumba, halali usingizi, halali kabisa usingizi, ni maluelue tu anaona maluelue tu. Mwingine anapambana, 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 anapata kamtaji, anafungua ofisi. Akifungua ofisi ile anauza, wateja wanakuja, wateja kweli wanakuja, wanakuja, lakini anashangaa haoni mafanikio, haoni faida. Na si kwamba hauzi, anauza, bidhaa zinaisha, lakini haoni faida. Manake adui ameshika lile eneo, amelikamata adui. Kwa wewe unafanya kazi, lakini ile kazi haileti matokeo upande wako, haileti faida upande wako. Sasa ili hayo isitokee, ndio lazima ufanye aina hii ya tatu.